Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa DR Congo wameapa kuingia hadi mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Kiongozi wa waasi ambao wapiganaji wake wameuteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameapa kuendeleza mashambulizi hadi mji mkuu wa DR Congo, Kinshasa. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi ya waasi ambayo yanajumuisha M23 amesema lengo lao kuu ni kuipindua serikali ya Rais Felix wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema kuwa waasi hao ambao wanaungwa mkono na Rwanda kwa sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki lenye utajiri wa madini, licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano. Katika hotuba ya televisheni baada ya kuanguka kwa Goma, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema mwitikio wa nguvu na unaoratibiwa ulikuwa unaendelea ili kutoa tena eneo kutoka kwa waasi. Yaani wanajipanga na watakuja na jambo kubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanaorejesha tena mji wa Goma ambao M23 tayari wameuteka kikamilifu. Tunawahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaruhusu kufedheheshwa au kupondwa. Tutapigana na tutashinda, alisema siku ya Jumatano jioni. Mapigano hayo yamewalazimu takriban watu zaidi ya 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN. Siku ya Alhamisi, Nangaa aliwatambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma, akiwaambia waandishi wa habari kwamba ndio wamekita mizizi katika eneo hilo. Tangu mapigano yalipoongezeka wiki iliyopita, umeme na usambazaji wa maji katika jiji hilo umekatika na chakula ni kichache. Tutaendeleza mapambano ya ukombozi hadi Kinshasa, Nangaa aliongeza. Wachambuzi wanasema mashambulizi kama haya yasingewezekana kutokana na ukubwa wa nchi. Kinshasa iko umbali wa kilomita 2600, yaani maili 1600. Hata hivyo, ilitokea mwaka 1997 wakati majeshi yanayoungwa mkono na Rwanda yalipomwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Mobutu Sese Seko. Maoni ya Nangaa yataongeza hasira mjini Kinshasa ambayo imeishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi na hata kuwa na wanajeshi wake mjini Goma. Rwanda pia inakabiliwa na upinzani wa kimataifa licha kukanusha uungwaji mkono wa moja kwa moja wa kijeshi. M23, kundi kuu la waasi katika muungano huo, linaongozwa na Watusi wa kabila na linasema litachukua silaha kulinda haki za kundi la walio wachache nchini DR Congo. Rais wa Rwanda Paul Kagame pia ni Mtusi na anaishutumu serikali ya DR Congo kuwahifadhi wanamgambo wa Kihutu waliohusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kikanda ya Kusini mwa Afrika SADC wana walinda amani mashariki mwa nchi hiyo, lakini walishindwa kuzuia mashambulizi ya waasi. Walinda amani kutoka kaunti kadhaa wameuawa katika mzozo huo, huku wanajeshi wa Afrika Kusini wakiathirika zaidi ya 13. Siku ya Jumatano, Kagame alisema Rwanda iko tayari kwa makabiliano na Afrika Kusini ikiwa itahitajika. Kufuatia madai hayo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema kwamba wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda ndio waliohusika na vifo vya wanajeshi kutoka Afrika ya Kusini. Katika taarifa yenye maneno makali kwenye mtandao wa X zamani Twitter, Paul Kagame alimshutumu Ramaphosa kwa kupotosha mazungumzo yao ya faragha. Ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia katika suluhisho la amani, hilo ni jambo zuri, lakini Afrika Kusini haina nafasi ya kuchukua jukumu la msuluhishi wa amani au mpatanishi. Na kama Afrika Kusini itapendelea mapambano, Rwanda itashughulikia swala hilo katika muktadha huo siku yoyote, alisema Paul Kagame. Kurushiana maneno huko kunaashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili ambayo uhusiano wake umekuwa dhaifu kwa miaka kadhaa. Kwa upande mwingine, Rais wa Kongo Felix alitoa heshima zake kwa wanajeshi wa SADC waliouawa wakipigana pamoja nasi pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na nchi zikiwemo Marekani na China zote zimetoa wito wa Vikosi vya Rwanda kuondoka DR Congo, lakini pia Urusi imetoa wito kwa vikosi hivyo kuondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uingereza na Ujerumani ni miongoni mwa nchi wafadhili ambazo zimetishia kuondoa misaada yao kwa Rwanda kufuatia mashambulizi ya kundi la M23. Lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema Jumatano kwamba euro 32 milioni za misaada ya kila mwaka ya nchi mbili ziko hatarini, wakati Ujerumani imefuta mazungumzo ya misaada ya nchi hiyo. Lakini pia Umoja wa Mataifa UN umethibitisha idadi ya watu ambao wamefariki dunia kwa muda wa siku 5 tu tangu M23 walipoiteka Goma imefikia watu zaidi ya 700 na watu wengine zaidi ya 2800 wamejeruhiwa vibaya. Lakini pia inasadikika ya kwamba idadi kamili kila siku imekuwa ikiongezeka na watatoa ripoti kamili ya idadi ya vifo vya watu ambao wamepoteza maisha, lakini pia idadi ya watu ambao wamejeruhiwa kutokana na uvamizi wa kundi la M23 katika mji wa Goma, lakini tayari wameanza safari ya kuelekea katika mji wa Bukavu. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, kaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.